Fanya kazi kila wakati ili Mungu au shetani akija akute mikono yako inafanya kazi. Tarehe 30 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Jeronimo wa Stride, padre na mwalimu wa kanisa. Sofrinus Eusebius Hieronimo, jina lake kamili, alizaliwa mwaka 341 huko Strido, mkoa wa Dalmatia, katika nchi ambayo siku hizi inajulikana kwa jina la Yugoslavia. Alikuwa kijana mchangamfu mwenye akili nyingi. Wazazi wake walikuwa Wakristo, lakini kutokana na mila za siku zile waliuahirisha ubatizo wa mtoto wao. Alipokuwa na umri wa miaka 12, Jeronimo alikwenda Roma, Italia kwa masomo ya Kilatini na falsafa. Kabla hajamaliza masomo yake, alipewa ubatizo. Alipenda sana kujifunza elimu mpya, hivyo alisafiri sana kufuatia elimu mpya. Alikwenda Treves kujifunza teolojia, baadaye Antiokia kujifunza Kigiriki na maandiko matakatifu, na hatimaye jangwani kufanya toba na kujifunza Kiebrania. Baada ya kumaliza masomo yake huko Roma, alizitembelea nchi za Ufaransa na Ujerumani na hatimaye alifika Antiokia, Uturuki katika mwaka 374. Huko Antiokia alipata kuugua sana, na katika ndoto alijiona amefikishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu akikabiliwa na shitaka la kusoma vitabu vya kipagani. Katika ndoto yake hiyo, Jeronimo aliapa kuacha kuvisoma vitabu hivyo. Mara akaanza kujisomea elimu ya Biblia na kujipatia maktaba ya vitabu vya dini ambavyo hapo baadaye alikuwa akiichukua kila mahali alikokwenda. Baada ya muda alirudi Antiokia, akapewa daraja ya upadri mwaka 380 akiwa na umri wa miaka 39. Baada ya upadrisho alibaki Konstantinopoli kuendelea kufundishwa na Gregory wa Nazianze katika maarifa na fadhila mbalimbali. Mnamo mwaka 382 alirudi Roma. Papa Damasi akamwomba awe katibu wake kwa miaka 5 na pia atafsiri Biblia upya katika lugha ya Kilatini. Alipokuwa huko Roma, Padre Jeronimo alifahamiana na watu wengi. Kati yao walikuwa wanawake wenye moyo wa kuipenda dini. Hao ndio Marcela, Albina, Paula na binti yake Estroki. Aliwaongoza kiroho na kuwafundisha maandiko matakatifu na jinsi ya kuimba zaburi kwa lugha ya Kiebrania. Aliporudi Bethlehemu, Eustroki na mama yake vile vile walihamia huko, na Padri Jeronimo alizijenga monasteri mbili, moja kwa wanawake na nyingine kwa wanaume. Akaishi huko kwa muda wa miaka 34 mpaka hapo alipofariki mwaka 420. Jeronimo alitafsiri vitabu vya hekima ya Suleiman, Yeshua bin Sira, Baruku na Wamakabayo ambavyo vilikuwa havijatafsiriwa kwa Kilatini katika ile tafsiri ya zamani ya mwaka 382 ambayo iliandaliwa na Papa Damasius. Pia Jeronimo alitafsiri upya Agano Jipya. Jeronimo alitafsiri vitabu vya Agano la Kale moja kwa moja kutoka lugha ya Kiebrania na Kiaramayo kwenda lugha ya Kilatini. Alikamilisha kazi hii mwaka 404 baada ya miaka 18 ya kazi ngumu. Tafsiri hiyo ikapewa jina Biblia Vulgata, maana tafsiri inayotumiwa na watu wengi. Tafsiri hii ilikuja kuthibitishwa na Mtaguso wa Trento kama tafsiri rasmi itakayotumiwa na kanisa. Jeronimo alikuwa mtu wa sala na mara nyingi alifunga. Yeye mwenyewe alifundisha akisema, kusoma maandiko matakatifu lazima kutanguliwe na sala, na sala lazima ifuate mara baada ya kusoma maandiko matakatifu.
Mara nyingi Jeronimo huonyeshwa katika michoro akiwa na simba na fuvu la kichwa. Picha hii inaonyesha maisha yake ya jangwani na hasa ukali wake katika kupambana na maadui wa kanisa. Fuvu la kichwa limekuwa ukumbusho wa kifo, ndiyo mwisho wa maisha ya mwanadamu hapa duniani. Jeronimo alifariki dunia tarehe 30 ya mwezi Septemba mwaka 420. Mtakatifu Jeronimo wa Stride, padre na mwalimu wa kanisa, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.